SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Ya habari ya saizi jamani. Bwana, kwanza mimi nishukuru sana kupata nafasi hii kama msanii ambaye nimefanya mziki nyuma kidogo, kama mkongwe. Nishukuru sana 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 uongozi mzima wa Wasafi Festival, Wasafi TV, Wasafi Radio kwa nafasi ya mapinduzi ndani ya sanaa walioifanya. Wamefanya kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea, kwa sababu wamefanya mabadiliko ya taswira nzima ya music industry. Yaani katika kiwanda chetu cha mziki wa kizazi kipya, Wasafi Festival imeonyesha mfano. Na wapongeza sana uongozi mzima wa hili tamasha pamoja na sponsors wote ambao wamesupport kuanzia hatua ya mwanzo mpaka hivi leo. Kuna watu walikuwa wamewamisi sana, hawajawasikia, walikuwa wanahitaji kuwasikia, lakini ndugu zetu wamekaa wakaona ni lazima tujumuike nao ndani ya Wasafi Festival. Watu walikuwa na miss kusikia ile oh, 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 lakini waliipata jukwaani juzi na tulipata nafasi ya kufanya vizuri. Ndugu zangu Mandojo na Domokaya, Madii, mtu kama Zedi Anton, kuna watu wengi walikuwa wanajua sasa hivi amerudi labda kijijini kulima viazi, kumbe yupo mjini. Kwa hiyo niwashukuru sana, nishukuru uongozi mzima, Sallam SK, nimshukuru pia Bob Tare, Said Fella pamoja na CEO Diamond, mdogo wangu Platinum, kwa kukumbuka kwamba kuna watu ambao wanahitajika kwenye jukwaa na wana nafasi ya kufanya. Kwa hilo nishukuru sana. Na nishukuru pia kupata nafasi hii ya kuzungumza machache, lakini pia ningetamani sana kwa sababu watu wanasema da babu lini atarudi. Hii ndio nafasi ya pekee sasa mdogo wangu Diamond Platnumz afikirie ataniweka wapi, kwa Mbosso au kwa Fendalini, kwa Lavalava au kwa nani? Hebu lifanyie kazi hilo mdogo wangu, kwa sababu chini ya jua ujue kuna majungu mengi na mdogo wangu hatugongani we. Muda mrefu hatujagongana. Sasa leo tumekutana face to face. Lazima waemee pua moja wapumulie gesi. Ndio maana yake. Au si? Asante sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.